Zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day.
Mtazamaji wa kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, leo ni siku nzuri kabisa ya Jumapili ambao Mungu ametupa kibali na neema kuweza kuiona. Pengine unasumbuliwa na matatizo aina mbalimbali, lakini kama umeamka, mshukuru Mungu kwa sababu wapo wengi ambao wametamani siku ya leo wangeiona, lakini wengine hawajaweza kuiona, na wengine wameiona lakini wamo vitandani, ni wagonjwa na wana matatizo ya aina mbalimbali. Endelea kumshukuru Mungu kwa kupata neema ya kuweza kuiona siku hii ya leo ya Jumapili ambayo imejaa baraka tele na nguvu za Mwenyezi Mungu. Nikukaribishe sana katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, na kama ilivyo kawaida huwa tunaanza na kanisani leo. Na siku ya leo nipo na vijana, watajitambulisha majina yao, wanatoka wapi, lakini kabla ya kujitambulisha, hebu ni mpe nafasi ya upendeleo kijana ambaye yuko hapa wa kike aweze kutufungulia kipindi hiki kwa maombi. Mimi naitwa Grace Mbise, karibu sana.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako ya pekee na kibali hiki ambacho umetupatia muda huu na saa hii kuwepo katika eneo hili ni kwa ajili ya utukufu wako. Ninakualika sasa Mungu wetu wa mbinguni katika kipindi hiki Bwana Yesu, ukatutangulie, uwe pamoja nasi, e mfalme wa ajabu. Neema yako itutoshe kwa kila mmoja mmoja wetu aliyepata nafasi ya kuwepo katika sehemu hii. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Hakuna jambo lililo gumu la kushindikana kwako, e Mungu wetu. Hivyo Bwana Yesu, tunalika uwepo wako katika eneo hili na katikati yetu sisi sote. Tunayaweka haya yote mikononi mwako, nikiamini ya kwamba Bwana umesikia nawe utatenda. Ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amina. Bila shaka mtazamaji, kama ndo unafungua luninga yako, kama ndo unawasha luninga yako, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na wakati huu nipo na vijana niweze kuwapa nafasi ya kujitambulisha kabla hatujasonga mbele na kipindi hiki. Karibu.
Ninaitwa Mwinjilisti Paulo Makoye, niko pasoleti ya Kidema katika kanisa la African Land Church Tanzania, jimbo la Maswa, Dayosisi ya Shinyanga.
Ninaitwa Mwinjilisti Neema na Gabona Maligile, niko na tumika Diocese ya Shinyanga, jimbo la Lugulu, pastoreti ya Nkoma na Loko Church ya Dasina.
Kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Musa Emanueli Ngusa kutoka Chuo cha Biblia Majahida kilichoko Bariadi, mkoa wa Simiyu. Niko hapo ni mwanafunzi.
Asante. Bila shaka umewasikia, nipo na Musa, nipo na Neema, lakini pia niko na Paulo. Paulo au Po? Maanake wanakuambia kuna Paulo wachache sana, ila Po ni wengi. Haya, na siku ya leo tunaangalia wajibu wa kijana kanisani. Je, vijana wanatambua nafasi zao katika makanisa? Wanatambua wajibu wao na wanautendea kazi? Utakuwa nami Grace Mbise mtazamaji, kama nilivyokufahamisha. Na moja kwa moja sasa tuanze mada yetu ya wajibu wa kijana kanisani, nikianza na Paulo, utuambie, nikianza na Paul, utuambie unafahamu wajibu wa kijana awapo kanisani?
Wajibu wa kijana awapo kanisani, anapaswa kumsifu Mungu, kumwabudu na kumtumikia katika roho na kweli.
Amesema anatakiwa kumsifu Mungu, kumwabudu na kumtumikia katika roho na kweli. Neema, unaweza ukatuambia unafahamu wajibu wa kijana ama nafasi ya kijana wapo kanisani?
Nafasi ya kijana awapo kanisani, anahitaji kujitambua ya kwamba yeye kwanza anazo nguvu za kumtumikia Mungu. Kwa hiyo katika majukumu, kuwajibika katika majukumu mbalimbali ya usio kanisa, kijana anahitaji kuwa mstari wa mbele katika kutumika ndani ya kanisa.
Majukumu gani labda pengine hayo ambayo unazungumzia?
Majukumu ambayo nazungumzia ni pamoja na Kuhudumu kuhubiri neno la Mungu, kushiriki fursa mbalimbali za vijana ambazo zinatokea ndani ya kanisa na hata nje ya kanisa. Lakini pia kijana kwa vile bado ana nguvu, anao muda mzuri wa kuweza kumtumikia Bwana kwa njia hata ya mali zake.
Asante. Huyo ni Neema anasema kijana pia anayo nafasi ya kumtumikia Mungu kupitia mali zake kwa sababu anayo nguvu. Twende kwa Musa, wewe unasema nini wajibu wa kijana ama nafasi ya kijana anapokuwa kanisani?
Wajibu wa kijana anapokuwa kanisani kwanza ni kumtumikia Mungu, lakini pia maandiko matakatifu yanasema kwamba kijana ni nguvu kazi ya kanisa, lakini pia kwa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo anapokuwa kanisani kijana anahitaji kujitambua kwamba ni kwa nini yuko kanisani. Kwa hiyo lengo kubwa kwa kijana tunahitaji kuona anamtumikia Mungu kwa nguvu zake zote na akili na mali ambazo Mungu amemjalia kuwa nazo.
Kwa nini yupo kanisani? Wewe unaweza ukatuambia labda unatambua ni kwa nini upo kanisani?
Kwa kweli ninatambua kwamba kwa nini niko kanisani, kwa sababu nimekombolewa kwanza kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo inanifanya kwamba niko kanisani. Kwa sababu kuna vijana wengi ukiangalia, kuna wengine hawako kanisani, lakini kwa upande wangu mimi ninatambua ya kwamba kuwapo kanisani kwanza ni fursa kubwa sana ambayo Mungu amenijalia kuwa nayo katika maisha yangu. Kwa hiyo ni neema ya kipekee kwa kijana kuwa kanisani.
Wamo vijana wengi ambao wapo nje, hawapo kanisani. Unaweza ukawaambia nini?
Kwa walio nje, mimi natoa wito tu kwamba ni waingie kanisani ili wamtumikie Mungu, maana angali bado wana nguvu. Maana umri unapozidi kwenda na nyakati fulani atafikia sehemu nguvu zitaisha. Kwa hiyo tunahitaji kupata taifa ambalo linamjua Mungu tangu wakiwa bado vijana. Sio kwamba mtu anafika uzeeni ndio anapata fursa ya kutambua kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo ni wajibu kijana kujitambua ikiwa bado katika ile ngazi ya kijana kwamba anahitaji kumtumikia Mungu akiwa hali bado ana nguvu za kutosha.
Haya, nimewaandikia nini vijana kwa sababu mnayo nguvu ya kumtumikia Mungu. Lakini wamo vijana ambao wana nguvu lakini hawamtumikii Mungu. Neema, unasemaje juu ya hilo?
Hii ni kwa sababu utakuta vijana wengi ama watu wengi wamo makanisani, lakini bado hawajatambua nafasi zao ndani ya kanisa. Lakini ingawa kwamba bado hawajajitambua, wanao bado muda mzuri ambao utawafanya wao waweze kujitambua na kujua nafasi walionayo ndani ya kanisa. Kikubwa ni kijana kujitambua kwamba yeye ni nani ndani ya kanisa.
Vijana wengine wanasema kuokoka ukiwa kijana, yani ukiwa bado kijana, haujacheza vizuri na dunia, hujamaliza ujana wako, haiwezekani. Inawezekana kweli kwenye hilo?
Hapo ni hapana. Hapo ni namna tu ya kwamba ni mtu umelichukuliaje kwa uzito suala hilo. Ni kama tu jinsi ambavyo unavyoamua kufanya shughuli zako. Ukiupa kipaumbele shughuli yako, ni lazima ile shughuli itaenda kukupa manufaa huko mbeleni. Na ndivyo ilivyo hata ndani ya kanisa. Kama mtu au kijana umeamua kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni lazima zile anasa za dunia, mambo ya dunia uachane nayo, uishi maisha ambayo umeyachagua, ambayo sasa yanahitaji namna fulani ili uweze kuishi, tofauti na ambavyo kijana yule ambaye hajamwamini Yesu Kristo hawezi kufanya hivyo.
Wamo vijana ambao wapo makanisani lakini wamo tu kama kivuli, wamejiweka ili nao watambulike kama wamo kanisani, lakini matendo yao ambao wanayafanya nje ni tofauti na matendo ambayo yanatakiwa wayafanye wakiwa kanisani. Unaweza ukatuambia nini po katika hilo?
Katika hili vijana ambao wamo kanisani lakini hawaenendi sawasawa na imani yao, manake wale bado hawajakombolewa sawasawa na bado hawajamwamini kikamilifu Yesu Kristo katikati ya maisha yao, na ndio maana hata kutenda kwao wanatenda kinyume na imani yao.
Wamo kanisani.
Wamo kanisani, lakini hawaenendi sawasawa na kile ambacho wanafundishwa kanisani, kwa sababu hawajamwamini Yesu Kristo kikamilifu. Ingawa wamo kanisani, wamejiunga tu kuwa kanisani, lakini bado hawajawekeza imani yao kwa Yesu Kristo.
Kumbe inawezekana mtu akajiunga tu kanisani lakini hatendi yale ambayo yanastahili.
Hilo linawezekana kabisa. Mtu anaweza akawemo kanisani kama watu wengine tu walio waumini na akajichanganya mle, lakini akawa si miongoni mwa waliomwamini Yesu Kristo.
Hao ni vijana wa sasa hivi. Vijana wa zamani wao hilo lilikuwa halipo. Walikuwa wakiokoka na okoka katika roho na kweli. Anaokoka anasimama kisawasawa. Lakini sasa hivi vijana anaingia kanisani, matendo yake sio mazuri, na inawezekana na haonekani katika ulimwengu wa roho. Inawezekana akaonekana katika ulimwengu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho haonekani kwamba huyu sio mwenzetu. Yumo lakini hayumo. Unahisi kwa nini haonekani katika ulimwengu wa roho kwamba huyu sio mwenzetu katika imani?
Kumtambua kijana kwamba huyu sio mwenzetu au ni mwenzetu ni kutokana na matendo anayoyatenda. Manake kama ni mwenzetu na amemwamini Yesu Kristo kisawasawa, atatembea sawasawa na imani ya kwake. Lakini kumdhihirisha kijana kwamba huyu amemwamini Yesu Kristo au hajamwamini Yesu Kristo ni pale ambapo matendo yake yanakataa. Ingawa kwa muonekano anaweza kaonekana kwamba amemwamini Yesu Kristo na ni Mkristo kawaida, lakini kwa matendo yake ndiyo yanayoweza kumtambulisha kwamba huyu yuko tofauti na imani aliyoiamini.
Mtazamaji, kama ndo unawasha runinga yako, hii ni Amka Tumsifu Mungu, na siku ya leo nipo na vijana kwa ajili ya kujadili mada inayozungumzia wajibu wa kijana awapo kanisani. Nipo na Po, nipo na Neema, nipo na Musa ambao tunajadiliana kwa pamoja juu ya wajibu wa kijana awapo kanisani. Lakini pia na wewe unaweza ukashirikiana nasi kupitia namba ambazo unaziona juu ya runinga yako kutuma ujumbe wako kama unafahamu nini maoni ya nini nafasi ya kijana ama wajibu wa kijana awapo kanisani. Mimi ninaitwa Grace Mbise na nikukaribishe tuendelee kushirikiana kwa pamoja katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Wazazi wana nafasi gani ya kuhakikisha kwamba vijana wanasimama ama wanatekeleza wajibu wao wawapo kanisani? Neema.
Wazazi wana wajibu mkubwa wa kuwalea watoto wao au vijana katika maadili yaliyo mema. Maana hata neno linasema kwamba ibada njema huanzia nyumbani. Hivyo wazazi kwa sababu wao wana muda mwingi wa kukaa na familia zao na kuweza kuwaelekeza ni namna gani vijana wao wanapaswa kuishi ili wakiishi kwa kumpendeza Mungu.
Katika Zaburi ya 119 mstari wa 9 unasema, ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Lakini tunaambiwa ya kwamba vijana wamo makanisani hawafuati neno la Mungu, hawalitii neno la Mungu. Lakini hapo hapo tunaambiwa kwamba wazazi wana wajibu wa kuwalea watoto wao vizuri ili waje kuwa vijana wazuri wa baadaye. Musa, una mchango wote katika malezi ya watoto kwamba wazazi wanashindwa kuwalea watoto na kuathiri mienendo na tabia za vijana?
Ni kweli wazazi wakishindwa kuwalea watoto angali bado ni vijana, kwa kweli hakutakuwa na kanisa ambalo liko hai kiroho. Kwa hiyo tunahitaji kuona wazazi wanalea vizuri watoto katika misingi ya neno la Mungu ili tuweze kupata viongozi wazuri katika kanisa, lakini pia hata kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo kinachohitajika zaidi ni misingi iliyo bora ya neno la Mungu, inaanza ndani ya nyumba, na baadaye sasa hata kama mtu anakwenda kanisani au mtu tayari sasa amekwisha kumwamini Yesu Kristo, kunakuwa na msingi tayari ambao anao kutoka pale nyumbani kwa wazazi.
Vijana wa siku hizi hawasikii kabisa.
Ni kweli vijana hawasikii kwa sababu maisha ya wokovu ni safari. Kwa hiyo tunapozungumzia safari tunasema kwamba kuna milima na mabonde. Kwa hiyo hata katika maisha ya imani Napo pia kuna changamoto mbalimbali, kwa sababu unapomwamini Yesu Kristo tayari unakuwa umeshatangaza vita. Kwa hiyo si kwamba kwa Yesu Kristo ni tambalale kama wengi wanavyosema. Kwa hiyo kwa Yesu Kristo kuna milima, kuna mabonde, kuna changamoto mbalimbali. Kwa hiyo unavyoona kwamba vijana wakati mwingine wanatoka katika misingi ya kikanisa, wengine wanafanya mambo ya ajabu, wakati mwingine shetani anakuwa ameshikilia ufahamu wao. Kwa hiyo kinachohitajika kikubwa sana ni kukaa ndani ya Yesu, ni kukaa ndani ya kujifunza neno la Mungu ili usije ukaingia majaribuni, kwa sababu shetani yuko kazini muda wote. Kwa hiyo unaweza ukajaribiwa wakati wowote ambapo hutarajii kwamba hapa nitajaribiwa, hapa sitajaribiwa. Kwa hiyo kinachohitajika kikubwa sana ni kuendelea kukaa ndani ya Yesu Kristo katika maisha yetu.
Haya, wakati nikiwa mdogo kabla sijawa kijana, sababu na mimi nilitamani sana kuwa kijana, niliwahi kucheza sana show kwenye harusi, na moja ya wimbo ambao tulikuwa tunaimba ni kwamba vijana wameushinda ujana. Sijui mnanielewa? Vijana wameushinda ujana. Lakini sasa hivi nimehudhuria sherehe nyingi, sijasikia huo wimbo kwamba vijana wameushinda ujana. Lakini wachungaji wanasema vijana hawa wamemheshimisha Mungu. Tupo wamemheshimisha Mungu na ndio maana wameamua leo kufunga ndoa takatifu. Lakini ukifuatilia historia, ile ndoa sio takatifu. Takatifu tu kwa sababu iko kanisani. Yaani kwa sababu imefungwa pale madhabahuni ni takatifu, lakini matendo yao mpaka wanafikia hatua ile sio matakatifu. Tayari walishajuana huko. Pale wanakuja tu tunasema kuthibitisha kwamba sisi ni wanandoa. Neema, ulishawahi kukutana na kitu kama hicho?
Kweli kulingana na kipindi cha sasa tulicho nacho, kwa kweli ni kipindi kigumu sana, tofauti na vipindi vya nyuma vilivyopita, kwa namna ambavyo huwa tunasimuliwa hata na wazazi na wakubwa wetu waliotutangulia. Kwa kweli ni tofauti sana. Mara nyingi kwa kipindi hiki watu wengi au vijana wengi inapotangazwa kwamba ndoa inahitaji kufungwa, tayari huko nyuma unakuta watu wameshajuana kitambo, na maana wameshafanya hilo tendo la ndoa tayari, kama wameshaingia hiyo kwenye ndoa. Ndio maana hata ukifuatilia utakuta hata yule binti hana hata aibu ya kumwangalia yule mtoto wa kiume, maana tayari walishajuana muda mrefu. Kwa hiyo zile aibu za nini na nini hazipo, wasiwasi kwake hana. Ndio maana utamkuta anashangilia humo humo, anaimba na yeye wimbo humo humo, lakini kama mtu hajawahi kukutana naye inakuwa kweli ni changamoto kidogo. Hata nilishawahi kushuhudia huko nyuma watu wengine analia kabisa, hata ule ujasiri wa kumtazama kijana unakuwa haupo kabisa.
Kwa vijana tunasema wanawadhambisha wachungaji kwa sababu wachungaji pale hawajui. Wanasema wamemheshimisha Mungu.
Wenyewe hawajui, lakini sasa kweli inahitaji marekebisho makubwa, inahitaji watu turekebike vijana, ili kwamba maisha yetu yawe matakatifu mbele za Mungu, au ndoa zetu zipate heshima mbele za Mungu. Ni lazima tufate utaratibu unaotakiwa wa kanisa.
Haya, asante sana Neema, lakini tunaweza kuzungumzia, tumezungumzia sana kanisani, kufanya kazi ya Mungu, kumwabudu katika roho na kweli, lakini kuna zile kazi pia za kanisani ambazo zinahitajika kufanywa na vijana. Vijana wanashiriki hizo kazi kanisani?
Vijana wanaotambua kweli wajibu wao kanisani ni wachache. Wengi wao wanaonekana kutokutambua majukumu yao ndani ya kanisa. Kwa hiyo utakuta wanaona tu ni jambo la kawaida, na wengi wanafikiri labda kwamba wanaoweza kufanya labda hata kazi kanisani ni wale watu wazima ndio wanaweza kushughulikia matatizo ya nini ya kanisa au shughuli za kanisa. Lakini kijana ameaminiwa, amepewa nafasi na Mungu kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Kwa hiyo Mungu anawatambua kabisa, anatambua nafasi ya vijana. Ni kweli vijana bado wana nguvu za kuweza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wanapaswa vijana kujitambua wao ni akina nani, ni kwa nini wameitwa kutoka miongoni mwa wengine na wengine wakaachwa, lakini wao wakaitwa kutoka huko wakaja huku. Kwa hiyo wanapaswa watambue kwamba wakiwa katika eneo hili ni nini wanahitaji wakifanye.
Haya, kazi ambazo vijana mnatakiwa mzifanye kanisani, mnashiriki?
Ndiyo, tunashiriki.
Lakini vijana walio wengi ni kama bado hawajatambua nafasi zao. Ninasema hivyo kwa sababu kwa mfano tunapokuwa katika kanisa kuna idara ya vijana. Unaona, sasa idara ya vijana inapoendelea kuratibu kazi za vijana, unakuta vijana ni wachache sana ambao wanawajibika ipasavyo. Kwa hiyo unakuta wengi wanakuwa ni kama vile wako inakuwa naweza nikasema kama vile ni sehemu ya kujionyesha tu, lakini kwa asilimia kubwa wanaowajibika ukiangalia ni wachache sana. Na ndio maana wakati mwingine unakuta kwamba kazi haziendelei mbele sana kama jinsi matarajio yalivyo ndani ya kanisa.
Kuna masuala ya usafi kanisani, kuna masuala labda ya kusaidia shughuli za ujenzi. Kijana anakuambia mimi sina nafasi kabisa po.
Ni kweli ni vijana wachache sana ambao wanawajibika, wengi wanakwepa. Hii ni kwa sababu hawajui wajibu wao na namna gani ambavyo wanaweza wakaonyesha uwajibikaji wao katika utekelezaji wa majukumu ya kanisa.
Mara ya mwisho kufanya usafi kanisani ilikuwa ni lini?
Kwa upande wangu kwa kweli huwa nafanya kila wakati.
Mara ya mwisho labda mwaka 2019 labda ama 2023 ama mara ya mwisho.
Mara ya mwisho ni Jumamosi ya wiki iliyopita.
Haya, ubarikiwe sana. Neema, mara ya mwisho kufanya usafi kanisani ni lini?
Ni wiki iliyopita ile nilifanya. Mara kwa mara nawajibika sana kufanya, hata kama wale waliopangwa zamu hawajaja, huwa ninajitoa hata mimi mwenyewe kabisa, ninafanya usafi wa kanisa.
Je, kuna mwitikio wa vijana kuja kufanya usafi kanisani?
Hapa mwitikio wao ni kidogo sana. Mara nyingi imekuwa ni kama hali ya kuvutana ili aweze kuitikia, kwa kama kulazimisha fulani hivi ili aweze kuifanya ile kazi.
Unahisi kwa nini labda kijana anavutwa vutwa wakati yeye ndo ana nguvu?
Muda mwingine tu ni labda ni hali ile ya ujana, kutokujua kama tulivyosema majukumu yake, wajibu wake ndani ya kanisa. Lakini wengine tu ni ile tu anajua lakini tu hataki kufanya kazi hiyo.
Haya, anajua tu lakini hataki kufanya kazi hiyo. Musa, mara ya mwisho ni lini umeshiriki kufanya usafi kanisani?
Nimeshiriki Jumapili iliyoisha wiki jana.
Vijana wa kiume walijitokeza kwa wingi ama vijana wa kike walijitokeza kwa wingi?
Kwa kweli vijana wa kike ndio wanaonekana kuwa ni wengi kuliko wa kiume. Sasa hiyo tunajaribu kufanya utafiti kwamba ni kwa nini, kwa sababu kama ni usafi wanatangaziwa vijana wote wakiwa kanisani, kama ni Jumatano tuna usafi au ni Alhamisi au ni siku ya Jumamosi, na wanaitikia. Lakini sasa katika ile action sasa, wakati wa kitendo kufanyika, sasa unajikuta kwamba wanawake ndio wanakuwa ni wengi, wasichana vijana wale nikiwa na maana ya kwamba vijana wa kike wanakuwa ni wengi kuliko wa kiume.
Au ni ule mfumo kwamba hizi kazi za usafi, kufagia, mfumo dume pia kumbe upo kwenye nyumba za ibada eh?
Mfumo dume haupo.
Au mfumo jike?
Hapana.
Kwamba mimi mwanaume bana, mimi nikafanyaje usafi wakati wewe wanawake wapo?
Mimi nafikiri kwamba kinachosababisha ni vijana bado hatujakuwa kiroho. Lakini tukitambua majukumu yetu sisi kama vijana, basi ninaamini ya kwamba tutafanya wote kwa pamoja. Kwa hiyo hata hao wanaojitokeza ninahisi kwamba wao tayari wanatambua wajibu wao. Lakini hao ambao hawapo wanakuja wakati mwingine, wakati mwingine hawapo. Nafikiri kwamba wao bado hawajatambua wajibu wao. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kujifunza juu ya vijana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya kanisa na nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo wanaposhindwa wao kama vijana wa kiume kuhudhuria, si kwamba labda ni mfumo jike au ni mfumo dume kama ulivyosema. Hapana, kanisani hatuna mfumo jike wala dume, ila tu ni kwamba semina, kama ni semina zifundishwe, kama ni neno la Mungu lizidi kufundishwa sana kwa vijana, Maana shetani anashughulika sana na vijana. Kwa hiyo hata unapoona hiyo kwamba vijana wanaojitokeza ni wachache, wanaojitokeza ni wa kike kwa wingi, hiyo ni shetani anashughulika sana na vijana, na anashughulika nao kwa kuwapa majukumu mengine. Anaweza kampa kazi nyingine, anaweza kamwambia unaenda kanisani katafute hata hela, anaenda kutafuta hata fedha. Sasa ule muda anaona kwamba ni bora upoteze muda kutafuta mali za kidunia kuliko kwenda kufanya kazi ya Mungu kanisani. Kwa hiyo nafikiri kwamba tu kunahitajika tu kuendelea kutoa elimu juu ya vijana kuhusu kumtumikia Mungu ndani ya kanisa.
Haya, kuna siku moja bwana nilikuwa sehemu kwenye kazi ya vijana, alafu ilikuwa ni jioni, alafu baadaye kuna mpira. Nasema kwamba imekuwaje wanapanga yani kazi muda huu, alafu wanajua baadaye Simba na Yanga wanacheza. Kwa hiyo alikuwa yani akili yake yuko kanisani, lakini akili yake yote ipo kwenye mpira. Yani bwana tumalizeni haraka haraka, yani kwa sababu baadaye kuna mechi. Kwa nini vijana mambo ya dunia wanayapa kipaumbele sana kuliko mambo ya Mungu? Po.
Vijana wanayapa mambo ya kidunia nafasi, hasa kulingana na ulimwengu unavyobadilika kila kuitwapo leo. Watu vijana wengi wanapenda kuenenda kama dunia inavyoenenda, wanatekwa na dunia. Lakini kama hapo awali ulivyosema, wazazi wanalo jukumu pia la kukaa na vijana wakiwa nyumbani, wakawapa malezi kutoka huko nyumbani, hasa katika nafasi ya kumtumikia Mungu, wakawaelekeza ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakapata baraka katika kumtumikia Mungu.
Haya, tukiwa ndo tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki kwa siku hii ya leo, mada hii tukiwa tunahitimisha kwa siku hii ya leo, wajibu wa kijana ama nafasi ya kijana katika kanisa ama katika nyumba za ibada. Neema, nini ambacho unaweza ukawaambia vijana wanaokutazama hivi sasa?
Ambacho ninaweza nikawaambia vijana wanaonitazama sasa, ni lazima vijana wajitambue wao ni akina nani ndani ya kanisa. Hapo ndipo wataweza kumtumikia Mungu vyema. Lakini jambo lingine kwa wazazi, wanapaswa kuwajenga watoto wao katika msingi ulio bora wa neno la Mungu. Wazazi wengi wamekuwa ni watu ambao ni kama wametelekeza familia zao, wamejikita zaidi kutekeleza majukumu yao binafsi, lakini ule muda wa kukaa na familia umekuwa ni mchache, ni mfinyu. Kwa hiyo wanahitaji wazazi wapange ratiba zao, lakini muda mwingine wapate muda wa kukaa na vijana wao, wawaelekeze ni namna gani wanapaswa kuenenda au kumtumikia Mungu, kujua, kutambua wajibu wao ndani ya kanisa ni nini wanahitaji kufanya. Lakini vijana nao wazingatie wanapopewa maelekezo, kushika kila ambacho wanaelekezwa. Neno la Mungu linasema katika ile Mhubiri 12 ya kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya utakaposema. Kwa hiyo wajitambue, wangali bado na muda, wangali bado na nguvu na nafasi, wautoe muda wao kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hapo ndipo wataweza kupata mibaraka kutoka kwa Mungu wetu.
Po, tuambie kijana afanye nini anayekutazama hivi sasa ili kuweza kufanya kazi ya Mungu tena kwa uaminifu.
Kwanza, kijana anapaswa aanze nyumbani kwanza kwa kuwatii wazazi wake. Akiwatii wazazi wake kwa maelekezo anayoyapokea kutoka kwa wazazi wake, atakuwa ni faida pia kwa kanisa na kwa jamii nzima. Lakini pili, awe na umuhimu wa kutii neno la Mungu na kuwa tayari kujifunza neno la Mungu kila wakati ambapo neno la Mungu linafundishwa. Awe pia na muda wa kujifunza neno la Mungu kila wakati kunapotokea fursa ya neno la Mungu kutolewa.
Kwa sekunde 10 tuambie kijana afanye nini anayekutazama hivi sasa.
Wito wangu kwa vijana ni kumtumikia Mungu angali bado ana nguvu. Kwa hiyo tunasema kwamba tunahitaji dunia ilifuate kanisa, sio kanisa ilifuate dunia. Kwa hiyo tunahitaji sana kuona kwamba vijana ndio wanakuwa na nguvu ya kuwavuta hata wengine kuingia katika kanisa, kumfahamu Mungu na kumtumikia Mungu wa kweli, tofauti na jinsi wao wanavyohitaji kuifuata tena dunia kwa mara nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri tu hivyo kwamba wito wangu kwa vijana Ni kumtumikia Mungu, waachane na mambo ya dunia, waachane na anasa, maana hazina faida yoyote ile.
Waachane na mambo ya dunia, waachane na anasa, maana hazina faida yeyote ile. Ndivyo tunavyohitimisha mjadala wa siku hii ya leo. Kumbuka mtazamaji, nilikuwa na Musa, nilikuwa na Neema, lakini pia nilikuwa na Po. Amesema yeye sio Paulo, ni Po. Nilikuwa naye katika mjadala huu kwa siku hii ya leo. Ubarikiwe sana kwa kuendelea kututazama kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Mimi naitwa Grace Mbise. Mungu akubariki. Wanasema barikiwa mpaka ushangae.
Usiku